Zungumza naye ni sehemu ya wateule wa Mheshimiwa Rais wa hivi karibuni, katibu tawala wa wilaya ya Busega Simiyu. Sawa sawa, eh? Ndugu Jafar Kubecha,
Naam.
karibu sana. Tuko kwenye harambee ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Tuko live sasa hivi Azam Sports HD, na tuko kwenye kukusanya tiketi na kutengeneza hamasa kwa Watanzania na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na jeshi lake kwenye kampeni za kufuzu michuano ya Afrika AFCON.
Kweli. Kweli. Sasa. Ndio.
Kipengele kilicho mbele yetu ni Niger, mchezo ni tarehe 18 Jumapili.
Sasa. Ndio, ndio.
Nimekupigia mdogo wako kwa sababu kwanza nimesimangika sana na Ally Kamwe na Ahmed Ally, wanaongea sana na niko nao hapa.
Mhm.
Kwa hiyo hebu tusaidie kwanza tiketi ulizokuwa nazo ulizojaliwa, alafu baada ya hapo wape neno nao watu wawili
Mhm. Sasa.
Kinadharau hiki kitoto kiangalia.
wanakusikia.
Asante sana. Kwanza niwashukuru kwa namna ambavyo sasa hivi mmeleta hamasa kubwa kwenye sekta ya michezo, hasa katika mpira wa miguu, vilabu vyetu vikubwa hivi vitatu na vingine, lakini nafurahi kuona sasa mmeunganisha nguvu kuona namna gani mnasapoti timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Na mimi kama kijana, lakini kwa kuwaunga mkono viongozi wangu wakuu na viongozi wetu wengine katika kusapoti Taifa Stars, mimi nitachangia tiketi 100 ili kuleta hamasa katika tukio letu litakaofanyika tarehe 18.
Nakushukuru ndugu yangu, na endelea kutuunga mkono tukikupigia tena.
Asante sana. Utanipa utaratibu wa namna gani naweza kuwasilisha huo mchango wangu wa tiketi.
Shukrani sana. Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Asante sana. Waambie Ally Kamwe na ndugu yangu wa Simba Ahmed Ally kwamba sasa nguvu tuzielekeze huku, viatu hivyo walivyobeba na nini, basi wavipeleke Taifa Stars.
Ahmed mkosa medali. Shukrani sana kaka.
Anadharau mimi wewe.
Kwanza tumalize huku. Ngoja tumalize.
Sasa hii ndo hamasa.
Sawa. Naruhusiwa kuendelea, eh? Kiongozi, habari za mchana.
Njema tu Bwana Ali.
Hapa tuko live kupitia Azam TV, lakini pia na vyombo vingine vya habari hapa, na tunafanya harambee ya kukusanya tiketi kwa ajili ya mchezo wa Tanzania dhidi ya Niger utakaofanyika siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunakupigia simu, jitambulishe na tusikie mchango wako kwa timu yetu ya taifa.
Sawa kabisa.
Tiketi ngapi utazinunua siku hiyo?
Mimi kwa jina naitwa Imtiaz Lalji, ni mkazi wa Dar es Salaam, na kwa hali na mali tutatoa mchango.
Ndio. Na tatu.
Ndio.
Asante sana boss.
Sawa, nawatakia kila la heri.
Asante sana. Jina yake sasa nikataja akafuata DM huyo. Namjua. Connection nataka. Bwana andika hapo mdau.
Connection.
Sisi
Kwani mdau ana jina?
Mshenzi sana wewe.
Mdau. Andika bwana Mr.
Connection unataka.
Imtiaz. Imtiaz. Unaweza kusearch?
Hapana, hapana.
Ah, 300 hizo.
Tiketi 300 au sio?
Sasa tunapanda na Ahmed eh?
Sawa.
Kutoka 150.
Eh, tunakwenda tuna mm.
Kitu kimoja kinanivutia leo kamwe, Watanzania wa kawaida sana ndio ambao wamevutiwa. Yaani ni ishara ya kwamba watu wanaunga mkono, yani hawajaliwachia hili jambo kwa rais peke yake, kwa waziri mkuu peke yake, hili jambo limekuwa kwa kila mtu. Huyu bwana ni shabiki naye wa kawaida. Bwana, tuambie unaitwa nani, uko moja kwa moja hapa?
Naitwa Samuel Dangote.
Samir Dangote.
Samuel.
Unatoa.
Sisi Wanamara pia tunaunga mkono jitihada ambazo nyinyi mnazifanya. Mashabiki watakaotoka Mara tutaweka utaratibu wao namna ya kuwasaidia ili waweze kufika huko.
Nakushukuru sana kaka.
Asante sana.
Shukrani sana. Yaani umepewa vyote. Kuna jambo moja tu umenyimwa, kushabikia.
Lakini mimi si shabiki wa Azam, wewe unajua.
Naelewa. Na jezi za msimu mpya nitazituma mwenyewe. Shukrani sana kaka.
Jezi za msimu mpya nipe saizi yangu ili naitoe na muda mwingi natumia jezi hizo kuliko hata za Yanga.
Shukrani sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kamwe ataongea.